Ni aje wanafamilia wa Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Mimi naitwa Nondo Official na leo kwenye exclusive interview niko na mnyama mtu mzima anaitwa Konki Master DUDUBAYA. Kakaangu, karibu sana.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi, nashukuru sana kututembelea leo.
Ya, ni baraka, ni baraka. Ya, ukitembelewa na mtumishi wa Mungu jue umetembelewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni baraka.
Mambo vipi? Kweli kweli. Mambo vipi lakini?
Ya, mzuka.
Hongera sana, naona maendeleo ni mazuri.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya inaimarika. Natumai mpaka mwezi wa 12 naweza sasa nikawa fiti kufanya shughuli zangu kama zamani.
Okay.
Ya.
Mwezi wa 12.
Ya, sasa hivi ni mwezi wa 5 naenda mwishoni, kwa hiyo mwezi wa 12 kwa mujibu wa madaktari, sio kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa madaktari. Ya.
Okay. Unavyosema hapo kwamba unaweza ukarudi kwenye shughuli zako za kawaida za kila siku, labda watu wanaweza kujiuliza hivi DUDUBAYA ana shughuli zingine nje ya muziki ambazo labda ana plani kurudi kwenye game au ana plani kuzifanya au ndo kurudi kwenye game ya muziki?
Mimi na kazi nyingi sana. Sitegemei mziki tu. Na wala mimi Dar es Salaam naweza nikapotea mwaka. Na nyinyi waandishi wa habari mnalijua hilo. Sasa jiulize huko niliko, nchi niliopo nafanya shughuli gani, kwa hiyo au mkoa niliopo nafanya shughuli gani. So nina shughuli nyingi na zingine sitakagi watu wajue, kuna zingine watu wanajua walio karibu na mimi, na Watanzania wengi wanajua ni mziki. So nina shughuli nyingi. Kila unaposikia nipo ujue kuna kitu na nimeenda kufanya. Kwa hiyo naposema, kwa sababu mtaji wa kwanza mwanadamu ni afya.
Ndio.
Kutoka 2021 na naumwa mpaka sasa. Kwa hiyo ndio maana nafanya interview hapa, mtu anaweza akaona huyu jamaa mzima. Hapo nilikuwa ni mtu wa kitandani tu, siwezi kufanya kitu chochote, lakini mziki siwezi kupanda jukwani nikaperform, siwezi kufanya zile shughuli zangu zote tu kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hivi ninachoweza kufanya ni ibada, mazoezi ninayopangiwa na madaktari, lakini kurudi kwenye shughuli zangu za kusafiri kwa mujibu wa madaktari ni mwezi wa 12.
Okay.
Yeah.
Huo mwezi wa 12 katika hizo shughuli ambazo una plani kurudi, umetuambia kwamba kupanda kwenye stage kuperform haiwezekani, lakini je, kuzama studio kutengeneza kazi kama ilivyokuwa kawaida yako, hilo pia haliwezekani katika hizo shughuli ambazo una plani kurudi kuzifanya rasmi mwezi wa 12?
Studio siwezi, kwa sababu studio mimi sina studio yangu nyumbani kwangu. So naweza nikafanya interview kama hivi niko nyumbani kwangu, lakini studio inanihitaji niende kwa kina Squeeze, niende kwa kina T-Touch, niende kwa Makochari. So kwa hiyo nikifika kule kuna kurekodi umesimama, na unaporekodi na unachukua muda mrefu umesimama, so sihitaji kufanya hicho kitu. Hebu ngoja nijikite kwenye ibada, kujikita kwenye afya yangu, kuwasikiliza madaktari wanataka nifanye mazoezi gani na gani na gani, kwa sababu wao ndio wanao control. Mazoezi ninayofanya sio ya kwenda mimi gym kujipigia tu vyuma na sitakiwi kufanya mazoezi magumu ya kujazia. Natakiwa nifanye mazoezi kufanya mishipa, misuli irelax.
Sawa.
Tofauti na mtu anayeshiba ugali na nyama choma anaenda gym kutanua misuli. So sitakiwi kubeba vitu vizito, natakiwa kufanya mazoezi mepesi kwa maana ya kutembea, shanaelewa, jogging na vitu kama hivyo. So kama natakiwa mazoezi mepesi, sasa studio naenda kufanya, muziki upo. Na kama muziki upo, kwanza muziki wa sasa hivi ni mwepesi sana.
Mwepesi eh? Kwa nini mwepesi?
Muziki wa sasa hivi ndio maana mnasema Big G. Muziki wa sasa hivi sio kama muziki tuliofanya sisi. Muziki wa sasa hivi vifaa kibao. Ndio maana sasa hivi unaweza ukashoot video mwenzako yuko Marekani kama anavyofanya Roma
Na stamina.
na Stamina, huyo anarekodi kwa anarekodi. Siku hizi unaweza ukashoot video kupitia simu, kuna simu zinashoot video kali, quality kali kuliko kubebelea kamera. Kwa hiyo si muziki tuliofanya sisi wa unaandika nyimbo kwenye, unakuwa na nyimbo kwenye daftari, ile notebook ile kubwa, lote limejaa nyimbo na zote uziweke kichwani.
Okay.
Nakumbuka Bahari Beach inapokaa huku, hiyo Rungwe Beach wapi, ndio ilikuwa sehemu za mazoezi. Huwezi kufanya mazoezi nyumbani, utakimbizwa kwa sababu muziki ulikuwa ukubaliki.
Okay.
Unaonekana muziki wa wauni, wavuta bangi, kwa hiyo unakuwa unapauka. Wengine wanahitaji kupumzika. So inabidi uende beach au viwanja vya mpira, wanaocheza cheza mpira humo, nyie mkae pembeni muimbe. So muziki wa sasa hivi unaweza ukaenda studio una hata idea, yani unasema tu Hebu ngoja niende kwa mshikaji wangu nini. Mnafika pale vibe, mnakunywa, mnapiga story, mara kagusa keyboard ki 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 ki. Mwanangu kitu hicho. Kitu kinakuwa nini?
Kinatoka.
Nafikiri mnaona hata vijana sasa hivi wanapokuwa studio, sijui kakaa msanii fulani, kakaa producer fulani. Yaani nyimbo inatungwa hapo hapo. Na ndio maana kuna nyimbo sasa hivi zinatoka zinachezwa radio, ukimwambia msanii akuimbie mwanzo hadi mwisho, verse hizo hazijui. Na anashoot video verse hizo hazijui.
Kweli kabisa.
Siku anaenda kwenye show ndio anaweza akatumia huo muda au mazoezini kuclaim hiyo nyimbo kuiweka kichwani.
Okay.
Ndio mimi nakwambia. So mimi ni mwanamuziki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna nyimbo tunazisikia radio, tunaona kwenye TV zinatamba, lakini msanii hajaishika kichwani kwa sababu anarekodi kila mstari anaandika kwenye simu ki, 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 alafu ndo anashika.
Ina maana zamani nyinyi mlikuwaga unaandika kwanza, unaweka kichwani ndo unaenda studio kwenda.
Unaweka hapa. Yes, ndio unaenda studio. Ukikosea mwanzoni unaanza upya. Lakini siku hizi ni kompyuta. Yaani unaandika kimoja, mistari miwili mitatu unaweka, producer naye atakwambia hapo ongeza mistari. Kama kuna msanii mwenzako, unaona kama nyimbo hata ile nyimbo Diamond, Jay Melody, Mr Blue.
Mr Blue ile.
Si huyu dogo wa alikuwepo, wote walikuwa Mapozi Remix.
Mapozi remix ile.
Mtu ambaye ka play part kubwa kwenye kuandika maneno si Mr Blue pamoja na nani?
Ndio. Na Jay Melody.
Yule dogo nani yule wa Wasafi. Dini,
Mbosso. The Voice.
D-Voice, si ndio uliona ile clip?
Okay.
Kwa nyimbo unakuta D-Voice na Mr Blue ndio waliplay part kubwa kwenye oya Diamond weka maneno haya. Yaani mkiwa sita, yani kila mtu anatoa neno lake.
Kila mtu anatoa neno lake.
Kama chorus hapo weka hivi weka hivi. Unaona hata nyimbo ya Komando Diamond Jinako aliye play part kubwa Mr Blue pia.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa studio, Rayvanny akawepo akaniambia
Bro, weka hivi.
Konki hapa weka maneno haya na nini. Kwa hiyo kila kitu. Kwa hiyo muziki is very simple tofauti na zamani. Kwa hiyo mimi siwazii kuumiza kichwa eti nitarudi vipi.
Sawa.
Nikitaka kurudi na mabiti hapa piano, mimi muziki wa kuchezeka wa sasa hivi.
Ndio.
Ukisikiliza nyimbo zangu zote za zamani mpaka leo zikipigwa klabu nakubali. Cheka kidogo nione wako mwanya.
Okay, kweli kabisa.
Nakupenda mpenzo siyepe.
Simpende jamaa.
Mkamate mabega huyo, mshike kiuno huyo. Shana walishanibania na sicho konki. Shana nakupenda tu.
Ndio.
Vile sasa pale miziki hiyo ya kuchezeka nimeanza kitambo na ndio maana nikaweza kujulikana Afrika Mashariki na Kati.
Okay. Sawa sawa.
So mziki wa kuchezeka kwangu sio issue, labda kwa wengine.
Okay.
Yeah.
Okay. Mamba nakumbuka umewahi kufanya kazi, umewahi kufanya project na msanii wa WCB. Hivi alikuwa Rayvanny ule?
Yeah.
Ulifanya naye project kipindi bado yuko pale Wasafi. Na natamani kujua ile session ya studio ya kurekodi ilikuwaje pia, na wewe ulisaidiwa baadhi ya maneno katika ile kazi au ilikuwa vipi? Kwa sababu ndo ilikuwa kipindi hicho hicho cha kwamba wasanii studio wanakuwa wengi wanasaidiana maneno haya na yale. Wewe kwa upande wako kipindi unafanya na Rayvanny, na maana hakuna mtu ambaye aliwaisaidia idea kwenye ile project yenu?
Yaani mpaka nyimbo ile inakuja kutoka na watu wanaiona, kitu kilichoanza kutoka au kina trend kwa kipindi kile ilikuwa ni Konki wakati nataja mashoga. Kama unakumbuka vizuri.
Okay.
Kwa hiyo Konki, slogan ya Konki ilihit kabla ya wimbo.
Sawa.
Na ilihit kabla sijakutana na Wasafi WCB. So baada ya kuniona mimi nawika sana na ile issue ya Konki, ndo nilipokea simu kutoka WCB, bwana sisi Wasafi bro tunakuomba uje kwenye ofisi zetu Mbezi Beach. Wakanielekeza, nilikuwa sijawahi kufika hapo, sijawahi kukutana na msanii wote wa WCB.
Sawa. Sawa sawa. Hata Diamond.
Ninaposema WCB maana yake unaelewa kwamba hakuna yoyote nimeshakutana naye.
Sawa sawa.
Kama ilivyo sasa hivi mimi sijawahi kukutana na Alikiba, sijawahi kukutana na Marioo.
Hujawahi kukutana na Alikiba kabisa?
Hata Marioo, Alikiba ni legend muda mrefu, lakini hatujawahi kukutana. Marioo, yes, kukutana sasa hivi mpaka Marioo sijawahi kukutana naye.
Toka umeanza mziki mpaka leo hujawahi kukutana na Alikiba.
Harmonize nikutana naye akiwa Wasafi kwenye Wasafi Festival. Zuchu nikutana naye ndio show yetu ya kwanza Mtwara, ndio alipanda kama underground, lakini baada hapo hatujawahi kukutana na Zuchu. Shanaelewa Nandy sijawahi kukutana naye mimi. Shanaelewa Jay Melody hatujawahi kukutana. So yani mimi huwaga ni mtu ambaye niko sijui, lakini niko busy sana. Shana
Mbona asilimia kubwa wasanii wengi hujawahi kukutana nao Mamba? Nini shida? Upendi sana kumeet nao au vipi?
sio No, yani mnavyokutana labda kuna tamasha. Kwa turudi kwenye ile point.
Yeah, okay.
So kuna kitu kwamba wakati nimefika headquarters ofisi za Wasafi, ndio unakuta pale Diamond nani kina Babu Tale, Said Fella na nani, bwana Bro, si tunakuomba, tuna tamasha letu Wasafi Festival.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Linaanza lini? Tarehe fulani, mikoa mingapi? Mikoa fulani.
Mm.
Mnatakaje? Si tunataka haya ni mapinduzi ya burudani.
Mhm.
Hiyo Wasafi Festival ni kwa ajili ya kuimaliza Fiesta.
Mm. Okay.
Okay, nikaambia yes, ndio maana inaitwa Wasafi Festival 2018, mapinduzi ya burudani.
Wasafi Festival ni kwa ajili ya kuimaliza Fiesta. Mm. Okay.
Mapinduzi?
Ya burudani.
Yes, sio mapinduzi ya kumwaga damu.
Sawa sawa.
So kwa nikaangalia nikasema okay, kwa hiyo mko serious na hii kweli eh?
Mm.
Sababu mimi unavyojua na Clouds ni tofauti.
Wana Clouds tofauti kabisa.
Yes, ni mapinduzi ya burudani eh.
Okay.
Na wao walijua huyu mamba huyu na wale watu ni maadui.
Mm. Maadui. Mm.
Nikaangalia nikauliza swali moja. Mna uhakika ya mapinduzi ni mapinduzi ya burudani kweli?
Mm.
Wakasema ndio. Nikauliza tena swali hilo hilo mara ya pili, ya tatu.
Mm.
Haya ni mapinduzi ya burudani ni kweli? Basi nikaambia poa, tunaenda mikoa mingapi? 7. Shilingi ngapi? Kadhaa. Tukasaini.
Mm.
Hawajawahi kunidhulumu hata 100.
Wasafi.
Yes. Kwa hiyo tukaanza mapinduzi ya burudani.
Okay.
Lakini wakati sasa tunaanza mapinduzi ya burudani, wenyewe wakaja na wazo.
Mm.
Bwana Bro, inabidi idea hii ya Konki tutoe nyimbo, sababu slogan imetrend sana.
Mm. Ambapo hilo wazo alikuwa wa kwanza kukwambia ni nani?
Ni Diamond na Rayvanny.
Ndio alikwambia bro, tutoe konki, tufanye ngoma hapa.
Na wakati wananiambia, hajaniambia siku ya kikao, lakini siku zilivyokuwa zinasogea matangazo yanaenda, Diamond alikuwa anafikiri nje, Rayvanny alikuwa Tanzania, wakawasiliana wakanicheki, twende studio kwa nani, kwa Squeeze.
Zinasogea. Mm. Mhm. Okay.
Lakini mimi nikawakatalia, nikamwambia sikilizeni, mimi uwezo wa kwenda na nyinyi kwenye show mikoa yote, hata iwe Kenya iwe Uganda, East Africa Mashariki, naweza kuperform na nikasepa na kijiji na nyimbo zangu tu hizi nilizonazo, zile zile zilizonitoa mpaka ambazo nimehiti nazo.
Mm. Sawa. Mm. Sawa. Zile zile? Okay.
So mimi kwenye show hakuna msanii wa kunifunika, sababu nyimbo zangu zinapendwa na zinachezeka. Kwa hiyo haina haja tuingie studio, twendeni hivi hivi na ngoma zangu.
Sawa sawa.
Kukaa kama wiki wakanirudia tena, bwana kuna idea. Kaambia poa. Sasa mimi nikawa tayari nina show Kahama, kaenda kupiga show Kahama, nikatoka nikapiga show Mwanza.
Okay.
Ndio Rayvanny akaniambia bwana, tayari Squeeze kashatengeneza beat, idea kila kitu.
Mm.
Walk tu, kweli nikapanda ndege kutoka Mwanza mpaka Dar, nikaenda studio Sinza kwa Squeeze kwa mara ya kwanza, naye ndio tunakutana.
Nice to kiss.
Yes.
Okay.
Kanaelekeza, nikaingia studio nikakuta beat kweli, bonge la beat lile kama ulivyolisikia.
Nyama. Mm.
Katoa idea yangu, chorus ikawa Rayvanny, unajua Rayvanny ni hip hop na kuimba.
Mm. Ndio.
Kwa akawa ameshajua style ya Blow ni ya hivi.
Ataingia hapa, okay?
Ya Rayvanny mtundu sana.
Mm.
Kwa hiyo chorus
Okay.
kwa chorus ikawa Rayvanny akasema chorus iwe hivi, nikasema sawa.
Mm. Mm.
Nikapita na chorus.
Mm.
Lakini maneno mengi alikuwa akaweka nani?
Rayvanny.
Rayvanny.
Mm.
Kaenda sikiza akasema hapa chorus iko poa, kwa sababu chorus mnarekodi mara moja, baadaye inakuwa inahamishwa hamishwa tu.
Mm. Okay, wana copy na kupaste.
Yes, inahamishwa kati inawekwa mwisho.
Sawa sawa. Mm, okay.
Tulipomaliza chorus tukahamia kwenye verse, nikatoa maneno maneno, naenda Rayvanny na kaweka.
Mm. Akaweka.
Kwa hiyo ile verse yangu mimi Rayvanny ameplay part kubwa kwa sababu anajua nilionayo moyoni.
Sawa sawa.
Yaani ni sawa sawa ukutane na mtu mwanamuziki mwenzako, alafu umeachana na demo, alafu una maumivu ya kuachwa, alafu akajua maumivu yako, alafu akakwambia hapo ukiweka maneno haya sumu zitakuwa zimetoka moyoni.
Mm. Mm. Aka yanamata. Sawa sawa.
Na ndio maana ile verse ile ukisikia walishanivadia na sitoki konki, nang'ang'ania na sitoki konki, naitia hata kama si robot konki.
Konki. Konki. Konki.
Hao wote na walenga wale wanaonibania kwenye muziki.
Kwenye mziki.
Umeshaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa ndio goma likatoka vile kama wewe ulivyouliza swali lako.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Okay.